Agizo la serikali ni hili, ni marufuku kwa namna yoyote ile takataka za hospitali, iwe hospitali ya serikali iwe hospitali binafsi, kuruhusiwa kutupa taka katika majaa ya aina hii.
Serikali imepiga marufuku taka kutoka hospitali na vituo vya afya kutupwa katika majaa yanayotumiwa na wananchi ili kuepuka madhara ya kiafya. Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amepiga marufuku hiyo wakati akikagua jaa la mwekezaji lililopo Matemwe Kigomani na mradi wa kuzalisha taka uliopo Kijini.
Wazo hili la kuwapatia wenzetu eneo hili kwa sababu wanamiliki kihalali kuanzisha jaa ni jambo zuri, maana taka hizi pengine zingesambaa huko zingekuwa na athari zaidi. Lakini agizo la serikali ni hili moja, taka hizi zisibakie kwa muda mrefu. Utaratibu wa kuziangamiza uwe ni wa haraka zaidi. Zinapoendelea kubakia zinaweza kuleta madhara. Ziko taka hapa zinaweza kuchukua muda mrefu mpaka kufika hatua zenyewe kuoza na zikapotea. Hasa hizi unazoziona ni mifuko ya plastiki. Kwa ni vyema kadiri taka hizi zinapokusanywa na hatua ya haraka ya kuziangamiza ichukuliwe. Bahati nzuri wana eneo kubwa na eneo limejitenga sana na makazi ya wananchi. Kwa hiyo wale ambao wameajiriwa hapa ni vyema kiongozi wa jaa hili kwa kushirikiana na baraza, chukueni jitihada za maksudi, yani kuziangamiza hizi taka kwa haraka, zisikusanyike kwa muda mrefu. Zinapokusanyika litabakia kuwa jaa, lakini athari yake zinazalisha sumu fulani. Hewa inayokwenda kwa vyovyote, kuna watu huko wanavuta ile hewa. Kwa hiyo inaweza kuwa na athari na tukatengeneza matatizo kwa afya za watu wetu.
Amesema taka za hospitali zinaweza kuleta madhara ya kiafya na maisha ya wananchi katika maeneo ya kuishi, kwani zimekuwa na mchanganyiko wa kemikali za sumu na kuzitaka hospitali kuwa na mitambo yake ya kuchomea taka hizo.
Yako majaa wanaita incinerator huko ambayo yametengenezwa maalum kwa ajili ya kuangamiza taka zinazotokana na hospitali zetu. Kwa hiyo hospitali binafsi, hospitali ya serikali ni marufuku. Msije mka entertain fedha hata siku moja mkaridhia zikachukuliwa taka za hospitali zikaletwa kwenye jalala hili. Serikali haitakubali. Kwa hiyo hili nimelisema kwa ku-highlight kabisa, ni marufuku. Ni marufuku kwenu nyinyi wenye jaa kupokea, ni marufuku nyinyi baraza la mji kukubali, lakini ni marufuku na hizo hospitali kuconspire, kwa maana ya kushirikiana kwa njia ya halali au haramu kutupa taka ambazo zinatokana na taka za hospitali katika majaa haya yanayotupwa taka za kawaida. Ni marufuku. Kwa hiyo msije mka entertain hilo. Hiyo hali wakati mwingine ipo. Unakwenda katika maeneo fulani tu, wenzetu kwa bahati mbaya sana, kwa kutokuwa tuna huruma na wananchi wenzao, wanatupa taka hatarishi katika maeneo ambayo si salama. Kwa hiyo nyinyi msikubali. Kwa ndio maana nikasema serikali tunasema ni marufuku. Neno marufuku halina mbadala wake. Kwa sije ikaja labda wakaja wasema sasa hospitali fulani wao wanasema incinerator hawana, wengine wanasema kitu fulani kiko hivi. Watafute utaratibu mwingine wa kuangamiza hizo taka, lakini sio kuchukua taka za hospitali kuja kuchanganya na katika majaa haya ambao wanatumiwa katika taka za kawaida. Kama hakuna incinerator, utaratibu mwingine utumike. Kwa hili nataka nilikumbushie, lakini pia niseme swala kuziangamiza taka kwa wakati ni jambo jingine la kusisitiza. Lakini mwisho niseme jambo zuri, na wale ambao ni waajiriwa hapa waifanye hiyo kazi kwa ufanisi. Uhalali wa uwepo wa jaa hili utategemea ufanisi unaotokana na utendaji kazi wa jaa hili. Maana yoyote atakayekuja atasema jaa hili liendelee kuwepo kwa sababu kazi zinakwenda vizuri. Lakini akija mtu akiona akisema mbona kuna taka hizi zimerundikana muda mrefu, ndio ile tunasema neno maarufu legality and legitimacy. Sheria imewapa uhalali, lakini ile legitimacy kwa maana ya uhalali wa uwepo utakuwa kidogo unapata madoa. Mimi niwapongeze, jambo zuri.
Hasa kwa sababu mmeliratibu nyinyi wenyewe.
Katibu wa ushirika wa ukusanyaji taka wa Mungu Tuwafiki wa Matemwe Kusini, Suluhu Kidongo Amur, na Deus David, meneja wa mradi wa kuzalisha taka Zanred, wameahidi kuyatekeleza maagizo waliopewa na Mheshimiwa Waziri, huku wakisema hadi sasa hawajakiuka masharti yoyote waliopewa kutoka Idara ya Mazingira Zanzibar juu ya ufanyaji wa kazi hiyo.
Mradi huu tuliuomba serikalini, tulianza kwa sheha, tukaenda kwa mkuu wa wilaya, tukapewa na mkuu wa mkoa, baadaye tukaenda idara ya mazingira na idara ya mazingira ikaturuhusu. Eneo letu limepimwa, lina site plan yake, tunayo site yetu na tuna hati yake. Kwa ukamilifu ya utendaji wetu hapa hakuna kitu ambacho kilichokuwa tumevunja sheria, lakini pia tunafanya kazi na halmashauri ya wilaya, tuna mkataba halmashauri ya wilaya. Naam. Okay, sasa hivi baraza la mji. Kwenye baraza la mji kuna mkataba pale, tunalipa kwa mwezi shilingi 600,000. Lakini pia tuna leseni ambayo kwa mwaka shilingi 400,000. Kwa hiyo kwa ujumla wa shughuli zetu tunazifanya katika utaratibu wa sheria.
Wakati huo huo, Mheshimiwa Masudi amefanya ziara katika kituo cha afya Matemwe Kigomani na kupokea taarifa kutoka kwa mkuu wa kituo hicho Bi Fatima Ali Pandu.
Swala la maji tunakuwa ahlabu tunakuwa tunapandishiwa katika hoteli hiyo hapo, lakini inaweza ikafika siku nyingine wiki mbili maji hatujafanya nini, hatujayapata kwa ajili ya nini, ya kufanyia huduma zetu, kwa ajili ya usafi. Ndio hivyo shimo lile la kuchimbia taka incineration ile pale, tokea tuanze tunapata shida mpaka leo. Yani tukifanya mambo ya injection, mambo ya chanjo tunaweka katika sehemu tunahifadhi, lakini lile la kuchomea sasa kwa ajili ya mfano dressing nini hatuna.
Kufuatia taarifa hiyo, Mheshimiwa Masudi ameuagiza uongozi wa mkoa kufanya jitihada kuhakikisha suala la ukosefu wa maji safi na salama na huduma ya umeme inapatikana kwa haraka kituoni hapo.
Ni watake wenzetu wa baraza la mji, na bahati nzuri kwa sababu mkuu wa mkoa yupo, yale ambayo tunayaona kabisa yanahitaji hatua za haraka, basi tuchukue hatua za haraka. Kwa mfano, kaeleza hapa in charge, kwa maana unapata maji kutoka hapo. Sasa tuangalie ni sisi tunatakiwa kutengeneza miundombinu ya maji kuingia kwenye kituo chetu, au mwenzetu anatupatia maji kwa sababu tu hatujamfuata kumwambia sisi tuna mahitaji ya maji kila siku. Tulisimamie hilo, tuhakikishe swala la maji hapa linaisha, yaani hilo litatuke.
Mara baada ya kumaliza ziara hiyo, Mheshimiwa Masudi pamoja na uongozi wa mkoa na kamati ya ulinzi na usalama ulifanya majumuisho katika ofisi ya mkoa wa Kaskazini Unguja. Kiripoti mimi ni Usi Musa.